Funga macho yako, macho yafunge na kutizama vya haramu anavyovikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Macho yafunge na mtizamo wa kudharau wenzio. Macho yafunge na mtizamo wa kuitukuza dunia. Vitu vitatu, viko vingi lakini nakuchagulia viwili. Kwanza, funga macho yako kutizama vya haramu. Anasema mwenye kusema, an-nadharu sahamun min sihami masmumi liibilisi, au sahamun min sihami ibilisi masmuma. Jicho ni mshale miongoni mwa mishale yenye sumu anayotumia Ibilisi kutizama. Kutizama, wewe unatizama mitizamo, usitizame, ndio utausaidia moyo wako. Kuna kutizama biaini ta'dhimi lidunia, unaitizama dunia kwa kuitukuza. Ukiliona jumba kubwa, akili yako iko katika ile nyumba. Ukiliona ligari likubwa, akili yako ipo katika ile gari. Ukiona koti zuri, akili yako ipo katika lile koti. Ukiona vya dunia, akili yako ipo hapo. Basi hata kama ni chako, hata kama ni chako mwenyewe, nyumba yako mwenyewe, gari yako mwenyewe, mke wako mzuri mwenyewe, shamba lako zuri mwenyewe, usilitizame biaini ta'dhimi dunia, itizame biaini tahkiri dunia. Ni kitu kidogo tu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salimin. Usiwatizame wenzio biaini tahkir, kuwatizama kwa jicho la dharau, eti kwa sababu wewe una mali sana, eti kwa sababu wewe una ilmu nyingi sana, au kwa sababu wewe una hasab na ukoo mzuri sana kuliko wengine. Vyote hivyo kakupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isiwe sababu na fimbo ya kuwadharau wenzio. Na vile vile hasa nyie watu wa kuswali swali, kuna kawaida ya mtu anaoswali akamtizama asiyoswali kwa jina la kudharau, kwa uso wa kudharau, kwamba huyu nini, mtu wa motoni. La, nikumalizie kisa cha wale wawili waliokutana katika Banu Israil. Mmoja alikuwa ni mutaabadi mpaka akajulikana katika umma wa Banu Israil ala annahu abidun wari'un taqiyun, lakini mwingine ala annahu asin fahish ghabi. Wamekutana, wanapishana, mmoja mcha Mungu kweli kweli, lakini mwingine mtu wa maasi mpaka akajulikana mtaani kwamba huyu sio. Wakapishana watu wawili hao, kutizamana kwao ikawa ni sababu ya mmoja kufanikiwa, mwingine kuanguka. Yule abid alimtizama asiyoswali kwa jicho la tahkir, akageuza uso wake. Atanisaidia nini mtu asi, mlevi mkubwa, mzinzi, mwizi? Anamdharau kwa sababu yeye anaswali. Na yule mwingine asi akamtizama mcha Mungu yule kwa kuona haya, subhanallah, Mungu amenikutanisha na huyu mja wake wa kheri, nitamtizamaje na huyu, mimi mtu mbaya? Akageuza uso kwa kuona haya, uso wake usikutane na yule. Malaika anawatuma kwa Mwenyezi Mungu anamtuma malaika kwa Musa alayhi salam, anambia nenda kawaambie wale wawili, faliyastanifa, kila mmoja aanze upya. Yule mcha Mungu ambaye ilikuwa ili aingie peponi kizuizi ni kufa tu, akitaka tena pepo na ucha Mungu wake akaanze upya kuabudu. Kwa mtizamo wake alivyomtizama yule kwa jicho la kumdharau kwa sababu aswali, kavuruga amali zake zote kwa jicho lake tu. Na huyu ambaye kwa uasi wake ilikuwa ni mtu wa motoni, kizuizi chake ni kifo tu, akitaka tena kuingia motoni akaanze tena kuasi, lakini kwa jicho la kumwona haya mcha Mungu, akamtizama kwa jicho la haya, Mwenyezi Mungu amechukua mazuri ya huyu kampa yeye yote, ni mtu wa peponi. Kama ana haja ya kwenda motoni akaanze tena kuasi. Ya jamaa, mwaka unaanza huu, tendeni tukatumie vizuri macho yetu, tusitazamane kwa kudharauliana.